Nipo tayari hata mnipeleke nyewe wenyewe hospitali muangalie itakuwaje.
Unaitwa nani majina yako?
Naitwa Khalid Ismail.
Una umri gani?
Nina umri, nimezaliwa mwaka 1998 mpaka leo nina miaka 28.
Sawa, changamoto haswa, changamoto yako ambayo umekutana nayo ukasema ngoja niwaite hawa ndugu zangu nizungumze nao au share na Watanzania. Kitu gani haswa kinakusumbua?
Kinachonisumbua ni maradhi ya tumbo na sina pa kuishi wala sehemu ya kula, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, mwisho wa siku kutokana na maradhi nikashindwa kufanya kazi. Yaani na maradhi ya tumbo yananisumbua kwa muda mrefu. Kila nikienda kupimwa naambiwa ni minyoo ya amibe. Nikitumia dawa napata afadhali, lakini baada ya miezi kadhaa narudi tena matatizo, napata maumivu makali sana tumboni.
Kwa hiyo ukienda hospitali unaambiwa ni minyoo au amiba basi.
Yeah, naambiwa ni minyoo ya amibe tu.
Kwa mwanzo ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mwanzo kabisa nilikuwa najishughulisha na kazi za kuosha vyombo mgahawani huko chini. Alikuwa ni mtu ambaye anauza mishikaki na moshi yale mabakuli yale. Tumeenda hivyo hivyo nikatoka nikaingia kwenye library. Nimetoka kwenye library nikaingia kufundishwa kazi ya kuuza nyama na nili kule Mwandiga na mtu mmoja anaitwa Mudi, mpaka sasa hivi yupo kule. Nimetoka kule nikaingia hapo kwa Mchaga mwaka 2018. Kwa sababu kule nyumbani nyumba ilikuwa ishabomokaga, nilikuwa naishi na bibi yangu ambaye amebakia na watoto wawili ambaye ni mama mdogo na mjomba, wapo Dar es Salaam. Lakini kila nikiwasiliana nao wananiambia tu subiri nitakutafuta, inakuwa imetoka. Yeah. Sasa nilipokuwa nauza nyama hapo nilikuwa nikipata kidogo naenda kuonana na bibi yangu, kwa sababu pale tulipokuwa tumepewa hifadhi mwenye nyumba alifariki, akabakia mwanamke pale. Akawa analeta manyanyaso, ikabidi nihame, nikaja nikawa nimepanga hapa kwenye hii nyumba hapo kwa kina Ng'ongo hapo. Yeah. Mwaka 2018. Nimepanga hapo nikiwa najitegemea mimi mwenyewe, lakini matatizo ya tumbo yakawa yananizidi sana, hadi kazi nikawa nashindwa kufanya. Nikiacha kazi anaingia mtu mwingine, napumzika, naangalia na nimepanga, nikawa napambana kivingine, natafuta fedha. Yaani kiufupi maisha yangu yani yamekuwa ni magumu kutokana yani mpaka sasa hivi sina hata pa kulala wala pa kula.
Unalala wapi?
Yeah, huwaga nalalaga nje. Mara nyingine nilikuwa naendaga kulala pale mabuchani. Sasa kama hivi nikiwa kama hivi naumwa nashindwa hata kusafisha ile bucha ambao nilikuwa napumzika mle ndani. Kwa hiyo najikuta naenda kulala nje, navuta nguvu, yani siku nikipata nguvu ndio naenda kusafisha pale na kuwa napumzika mle buchani.
Unakula wapi?
Huwaga natafutaga mtu ambaye namfahamu au mtu ambaye simfahamu, namfikishia shida zangu kwamba mimi sijakula chakula. Atakaye nielewa ananipatia chakula.
Tumekaa hapa kwa muda kidogo, lakini kama sasa hivi naona kila baada ya dakika kadhaa unatema mate. Unajisikiaje, kichefuchefu au ni nini?
Yeah. Hapana, ni kwa sababu ya tatizo la tumbo.
Linafanyaje?
Yaani tumbo, yani nasikia kama kuna madonda fulani hivi tumboni. Lakini kuna mtu nilimfuata pale wa duka la dawa za asili, anaitwa Ramadhani Habibu, alinipatia dawa nikawa natumia.
Unasikia kama kuna madonda labda hospitali umeshawahi kuangalia, kucheki vidonda vya tumbo au vitu vingine labda kansa au vitu kama hivyo, kwa sababu kwa mujibu wa watu wanaokuzunguka wanasema ulikuwa na mwili mkubwa mnene, lakini sasa hivi umedhoofika na umeisha. Umejaribu kucheki magonjwa mengine tofauti na amiba na minyoo?
Kipato changu kilikuwa ni kidogo, kwa sikuwa na uwezo wa kwenda hospitali kwenda kuchekiwa tumboni. Maana mara ya mwisho kuna mtu alinipatia fedha, ilikuwa kitu kama 15,000. Nilipofika pale nanilii hospitali tu kwenye kukata ile tembo kadi ile ya pale ilitumika gharama yani karibia 7,500 pale, nikabakia na fedha ndogo nikashindwa kufanyiwa x-ray, kwa nikarudi mtaani.
Kwa hiyo unahitaji kusaidiwa nini? Kwa sababu pia kama nimekuelewa vizuri unasema shida ya tumbo inakusumbua toka mwaka 2018.
Ndiyo,
Unatamani kusaidiwa nini au unahitaji kitu gani?
yaani nipate hata mtaji na sehemu ya kuishi itakuwa ni vizuri.
Vipi kuhusu matibabu? Bila kuwa na afya nzuri utaweza kufanya biashara au kazi?
Yaani cha kwanza hapo matibabu ni muhimu, kwa sababu hata nikipata mtaji nitaanza kwanza na kujitibia. Yeah.
Huku kazi nafanya kwa sababu siwezi nikaishi bila kazi. Siwezi nikapewa mtaji eti nikaenda kula afu nikaendelea kuteseka hivi nikapenda, hapana.
Ukipewa labda mtaji unaweza ukafanya kitu gani, na kwa mtaji ambao labda unauongelea unahitaji labda mtaji wa shilingi ngapi ili ufanye biashara gani?
Ya biashara ambayo nilikuwa naipenda kwa sababu kuna kazi nilikuwa naifanya ya library ilikuwa ina kipato. Japokuwa sio kikubwa sana lakini ina kipato ambacho kilikuwa kinaniridhisha. Nilikuwa nafanya kazi kwa mtu. Sehemu fulani inaitwa Kikungu pale. Kuna madrasa inaitwa Madrasa Nuru. Madrasat Nuru. Juu yake hapa kuna banda mwenye nalo anaitwa Musi. Nilikuwa wanamuitaga Musta, anaitwa Mustafa ila wanamuitaga Musi kwa kifupi. Pale nilikuwa namfanyia mtu mmoja anaitwa Oba. Nilikuwa namfanyia kazi ya library. Nilikuwa napata kidogo na nili fedha za kula. Yeah, niliona ni kazi nzuri.
Kwa hiyo ukipata mtaji unaenda kufanya library, ambao mtaji labda unadhani unaweza kugharimu kiasi gani?
Yeah, hapana, sikupigaga hesabu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa bado ni mfanya kazi.
Ili mradi uwe na library, ni library zile za kukodisha CD, si ndio?
Yeah, unakuwa na library na mashine pale. Yeah, ya kuwa unakopia zile movie unazikopi mle kwenye mashine. Na unakuwa na internal nyingine ya pembeni unayokopia pale. Yeah,
Ili mradi library ikamilike inatakiwa iwe na nini na nini na nini?
ni CD na mashine.
Basi.
Ndiyo.
Familia, una familia?
Familia hapana.
Hapana. Uko wewe kama wewe. Umezungumzia bibi, sijasikia ukisema baba wala mama wala ndugu mwingine yoyote.
Mama yangu amefariki mwaka wa 2012.
Baba?
Kabla ya kufariki alinipelekaga kijiji kimoja kinaitwa Kagunga. Akanambia huyu hapa ndio baba yako. Aliponiacha kule, baba alikuwa anaishi na mama mdogo. Baba alipotoka pale Kagunga alienda kuishi kusini huko. Kusini huko akapata mwanamke akawa amemsaliti yule mama mdogo. Sasa mama mdogo akawa hanipendi, akawa ananichukia, ikabidi nitoke kule. Nitoke kule Kagunga mwaka 2012 baada ya kupewa taarifa male mama amefariki akiwa Dar es Salaam. Nikatoka kule nikaja Kikungu hapo. Nilipofika Kikungu ndipo nilipokuta mazingira ya bibi pale hayaeleweki, nyumba ishakuwa ovyo ovyo. Nilipofika pale ndipo nikapewa hifadhi hapo jirani. Yeah. Sasa baada ya kupata matatizo nikaenda huko kijijini tena, kwa sababu hawakufunga ndoa na male mama. Nikaamini kabisa walikutana kiujanja ujanja na ndio maana hanijali wala hanisamini. Nikaenda tena huko kipindi hapa nyuma tu nilipopata matatizo nikaenda Katete kule. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Katete. Anaishi na huyo mwanamke wake. Nilipofika pale nikaona yani hata mambo sio kama yani yanavyotakiwa, nikawa yani nanyanyaswa. Yani hadi ikafikia kipindi nilitoka kule kwa mguu na kuja hadi huku. Nimetoka Katete, kijiji wilaya ya Uvinza hadi hapa kwa mguu, kwa sababu aliniambia hawezi kuishi na mimi mke wake nikiwa hivi, kwa sababu eti nimekuja huku nimepambana, nimeshachoka, ndio ndipo naenda kule kwake. Nikaona sio kesi, nikaja huku kwa sababu wapo watu hawa wawili wanasema ni baba zangu. Kuna mtu mmoja anaitwa Mateso anasema ni baba yangu, na yeye hajawahi kununulia hata nguo, na huyo tena ambaye yupo Katete. Kwa sababu mimi ni Muislamu, kwa sheria ya dini kama hujafunga ndoa na mwanamke mtoto sio wa kwako. Nikaamini mimi ni yatima tu. Yeah.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo baba wote wawili wanaodai ni baba zako hawajawahi kushiriki kwenye malezi yako wala msaada wowote.
Kushiriki. Hawajawahi kushiriki. Huyu wa pili ambaye ni Mkristo, nilikuwa nafanya kazi kule 24 jeshini kule Bulonge. Nilipopata matatizo nilipelekwa Kihinga kule. Kihinga wakasema hapana, mrudisheni kwenye nanili. Walinihoji maswali nikawajibu, wakasema mrudisheni akatibiwe kiasili. Wakanitoa pale wale wanajeshi, wakanipeleka hapo Bulonge, kuna mama mmoja alikuwa ananitibu.
Ulienda Kihinga kutibiwa nini?
Yaani Kihinga kwa matatizo niliyopata, wakahisi labda yatakuwa ni matatizo ya akili. Lakini tulipofika kule ilikuwa ni support ya wanajeshi. Tulipofika kule wakasema hapana, wale madokta walivyoniuliza miaka, umri, namba za simu, nikawajibu kila kitu. Watu ambao ninawafahamu, kwa sababu waliniuliza ulikuwa unafanyia kazi wapi, nikawaambia kwa Mchaga kabla ya kwenda kule. Wakaniuliza kuna mtu anaitwa Rama mdogo pale Chege, nikasema ndio nawafahamu.
Unaona, waliponitoa pale wakanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji alipokuwa ananitibu, yule ambaye ni Mkristo, yule ambaye anasema ni baba yangu, inasemekana alipewa fedha ili apeleke pale nimaliziwe tiba, lakini alienda kulewa, hakupeleka kwa yule mganga.
Alipewa fedha na nani?
Alipewa fedha kutokea kule jeshini. Yeah.
Na alokupeleka kwa wanajeshi ni nani ambaye alikuwa anakusaidia kupata matibabu?
Alinipeleka kwa wanajeshi kule kwenye ile kazi, nilikuwaga nipo hapo mabuchani. Kipindi hicho nilipataga ugonjwa nikaumwa nikasimama kazi. Kwa hiyo nilipopata afadhali, kuna mtu alikuwa ana ofisi pale, nikawa nakaa naye pale namsaidia, ananipatia fedha ya kula. Ndipo akaja mwanajeshi anatafuta mtu wa kwenda kule kufanya kazi. Nikawa nimechaguliwa mimi, nikawa nimeenda kule.
Kazi gani?
Kazi ya buchani, kuna bucha lipo pale nanili Bulonge la wanajeshi, sasa hivi nasikia limefungwa.
La wanajeshi. Okay.
Ya, nilikuwa nachanja nyama pale na kuchuna. Ndiyo.
Sawa, nilikukatiza, ulikuwa unazungumza kwamba babako alipewa pesa, babako Mkristo alipewa pesa kwa ajili ya kupeleka kwa mganga wa kienyeji, lakini akalewa.
Yeah, alienda kuzitumia.
Nini kikaendelea baada ya hapo?
Yeah. Kichoendelea pale ilibidi yule mama asitishe huduma. Alipositisha huduma, mimi nikaenda nikapambana nikapataga 30,000 nikampelekea, akawa amenipa dawa kidogo, nikawa nimetumia. Akaniambia sasa unatakiwa utafute, mimi nitakutibu bure, unatakiwa utafute ndugu ambao utakuja naye hapa ili nikutibu. Sasa nikakosa ndugu. Kwa sababu alikuwa anatakiwa ndugu ambaye ni wa damu. Na mimi nikiangalia huyo mtoto wa bibi aliyebakia wa kike yupo na mume wake Dar es Salaam huko. Mwingine ni wa kiume ni Mswahili. Kila nikimpigia simu, mjomba nitakutafuta, inakuwa imetoka.
Ulisema shida ya tumbo ulianza mwaka 2000, uliumwa kutokea mwaka 2018. Lakini kwenda kwa hospitali ya wanajeshi ulienda mwaka gani?
Pale sijawahi kuingia kwenye ile hospitali.
Kihinga ni wapi?
Kihinga ni vijijini huku mbele, yani kuna njia hii hapa ya kwenda Mwandiga na ya kwenda huku kama unaenda upande gani huku Simbo. Ya hii ya Simbo ni mbele huku, yani niliendaga mara moja tu hapo Kihinga kwa sababu nilikuwa hata sijawahi kufika.
Okay, ambako ndo ulipelekwa na wanajeshi.
Ya.
Sawa, umesema kwamba ulipelekwa kule kwa sababu walidhani una changamoto ya akili.
Walihisi labda nina ya.
Kitu gani kilipelekea wao kufikiria kwamba una shida ya akili?
Kwa sababu nilikuwa na mazonge.
Kwa namna gani?
Yaani mazonge ni vitu ambavyo vipo kwenye upande wa ushirikina. Yeah. Labda mtu akupende anakutupia mazonge, yani unakuwa yani akili inakuwa kama vile imepagawa vile, lakini unakuwa unajielewa.
Mazonge ndo mapepo au maruani au ni tafsiri yake haswa? Yani ulikuwa unafanya vitu gani mpaka unasema ulikuwa na mazonge? Ulikuwa unafanya vitu gani?
Yaani wenyewe walivyokuwa wananiona walikuwa wanasema sieleweki. Si unaelewa kama mtu ukichanganyikiwa, yaani kuna kuwa chizi na kuchanganyikiwa. Ukishachanganyikiwa unafanya mambo ambayo sio. Yeah. Kwa mwisho wa siku walivyonipeleka pale kwa mganga wakaona kidogo nimejielewa. Na changamoto zilizotokea hivyo, yule alikuwa anasema kwamba ni baba yangu, mimi namkataa sio baba yangu. Akawa amekula fedha. Alipokula fedha kule wakasema basi hawezi wakatoa fedha kwa sababu yule pale yani wakasema baba yako ndiye anayekufelisha. Sasa mimi nikiangalia sio baba yangu mlezi na hakuna mtoto mwenye baba wawili. Nikaona kabisa hawa ndio wanaonifanyia figisu. Yeah.
Kwa hiyo huduma zilisitishwa kwa mganga wa kienyeji. Hayo mazonge yalipona vipi?
Yaani hadi kazi kule nilisimamishwa. Niliposimamishwa kazi, nikaja tena hapa kwa Mchaga hapa Mabuchani. Mungu saidia nikapewa kazi tena. Nilipopewa kazi nikaenda kutibiwa kienyeji huko. Nimetibiwa kienyeji hadi mazonge yakaisha. Sio kwa ule mganga tena, nikaenda kwa mganga mwingine. Nilipoenda huko yani nikawa napambana sana napeleka fedha. Hadi mwisho wa siku sasa mambo yakawa yameharibika hadi huku kazini. Kwa sababu tumbo lilikuwa linachachamaa sana. Tumbo likichachamaa nashindwa hata kufanya kazi, yani hata kula chakula nashindwa.
Kwa nini kwa mganga na sio hospitali?
Hospitali nilishakwambia nilikuwa sina uwezo wa kunanilii huko. Na kwa sababu nilikuwa na mazonge.
Uwezo ulioenda nao kwa mganga, kwa nini haukwenda nao hospitali?
Yeah, kwa sababu nilipopelekwa kule kwa ule mganga wa kienyeji nilikuwa sijawahi kwenda kwa mganga. Nilipopelekwa kule nikaamini kabisa ya mambo yapo sio ya hospitali ni ya huku.
Nini kilikuaminisha?
Baada ya kutolewa yale mazonge.
Wewe ukiona mazonge unajijua kama una hayo mazonge au watu wa pembeni yako ndo wanakuambia?
Yeah, niliyapitia na nikawa naelewa kabisa hapa sipo vizuri.
Hebu niambie ulipitia kitu gani?
Yaani nishavua nguo hadi hadharani hivi kwa kuwa napiga kelele nachanganyikiwa. Nikavua nguo. Ndipo waliponikamataga kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kule jeshini. Wakanikamata wakawapigia simu kule. Yeah.
Sawa, pombe, sigara, bangi au vilevi vikali unatumia?
Yeah, nilikuwa natumiaga sigara na nikaacha. Yeah, of course.
Pombe?
Hapana.
Sawa, basi sisi tunashukuru, lakini kwa Mtanzania ambaye anakuangalia au anakutazama, hebu zungumza na Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi, mwambie unahitaji kusaidiwa nini, lakini pia unaweza ukataja namba zako za simu.
Hapana, simu sina.
Simu hauna? Okay, basi.
Niliuza kutokana na matatizo.
Sawa, haina shida. Zungumza na Mtanzania, mwambie unatamani kusaidiwa kitu gani. Hem, zungumza na Mtanzania, wanakuangalia Watanzania wengi hapa.
Yani kikubwa yeah. Yani kikubwa zaidi ni maradhi ya tumbo.
Waangalie pale, angalia. Na angalia kamera.
Maana yeah, maradhi ya tumbo ndio yanaonisumbua, nashindwa hata kufanya kazi. Yani nikitibiwa maradhi, kweli Mwenyezi Mungu atakuwa amejalia. Kwa sababu mimi shida yangu kubwa ni maradhi ndio yanaonisumbua, yanaoninyima raha. Yani sio fedha, yani kikubwa kwangu ni uhai tu, yani niwe na afya bora. Kwa sababu maradhi ya tumbo ndio yanaonisumbua.
Sawa, umesema simu hauna, lakini unatamani kusaidiwa ili uweze kupona.
Yeah.
Endapo 7 Media tukiungana na Watanzania na wakakuchangia kitu chochote, uko tayari kwenda hospitali?
Yeah, nipo tayari.
Sio kwa mganga.
Hapana, yani nipo tayari hata mnipeleke nyewe wenyewe hospitali. Muangalie itakuwaje. Yeah.
Sawa, tunashukuru sana. Pole.
Okay.
Pole sana. Maumivu yanakuwa makali kama yanachoma, inakuwaje?
Yeah, makali, yani kama kuna donda fulani tumboni.
Inabidi kwanza upate hata ultrasound ili kuweza kujua vitu vikoje huko ndugu yangu. Muda mrefu sana, uogopi?
Najikaza tu kwa sababu sina namna.
Haujawahi kujaribu labda kuomba msaada kwa watu wa kuchangia at least ukafanya ultrasound ujue kuna shida gani?
Yeah, msaada ndio kama huwa baada ya kuzidiwa, lakini nilipokuwa nafanya kazi nilikuwa napambana natumia dawa za kienyeji. Kwa sababu gani nilikuwa nikienda kupima kwenye hizi hospitali ndogo ndogo, hizi maabara, naambiwa ni minyoo ya amibe au malaria.
Okay.
Na nikitumia dawa napata nafuu kidogo, afu baada ya miezi kadhaa narudi tena napata maumivu makali sana.